Mimi nirudi kwa mweka hazina bwana. Yanga wamejisifu sana, amejaza uwanja kwenye siku ya mwananchi. Wenyewe wananchi walikuwepo pale Taifa wakaujaza uwanja, lakini Simba Day uwanja ulikuwa na mapengo mapengo. Hivi kwa nini hatuendi kuisupport timu yetu?
Hii mara hii tu imetokea tu, kulikuwa na matatizo madogo basi. Lakini Simba Day zote unaziona uwanja unajaa.
Au bei ilikuwa kubwa mzee wangu?
Hilo nalo pia tatizo. Unajua hali ya uchumi sasa hivi kidogo sio nzuri.
Kwa hiyo wapunguze bei. Sasa mzee, mimi nataka wewe kama mweka hazina wa hapa tumtumie ujumbe Haji Manara. Ujumbe wote ule tumtumie ujumbe Haji Manara.
Naona ushafika ujumbe sasa hivi.
Ujumbe ushafika. Huu ama wa bei huu.
Si umeona sasa hivi viingilio vilivyopunguzwa? Na maana tayari ujumbe ushafika pale.
Kwa hiyo sasa hivi uwanja utajaa kwa sababu bei imepunguzwa.
Utajaa.
Hapa kwenye tawi la Shibamu huwa linatoa kama watu wangapi hivi kupeleka pale Taifa?
Haina guarantee. Haina guarantee.
Ila sio chini ya wangapi.
Inategemea sababu hapa watu wako wengi. Na unaweza kusikia hata watu wanafika 10, 20. Sasa kila mtu kwa sababu mwenyewe huku anaweza katoka huku kwa huku akaenda.
Basi mzee wangu, mimi ngoja nimalizie na upande ule nilioanzia ili niweze kukamilisha au kutamatisha kipindi changu cha leo cha siku ya leo. Nahamia kwako mzee wangu.
Bwana, mimi sina mazungumzo.
Sasa ni
Mimi sina mazungumzo bwana.
Huyu mchezaji wa klabu ya Simba huyu.
mchezaji. Sasa mbona hutaki?
Mchezaji wetu.
Maliza na katibu bwana, mimi sina mazungumzo.
Timu ya
Ngoja kwanza katibu amtambulishe.
vijana kacheza huyo. Naona ya Simba.
Timu ya vijana ya Simba. Mwaka gani huo?
Mwaka mwenyewe angekueleza hapo.
Mwaka gani mzee wangu?
Bwana, mimi sina mazungumzo bwana, mbona wewe hutaki kuelewa bwana?
Kacheza. Huyo anaitwa Kesi Abasi za Sada.
Kesi ya basi za sada. Sasa mzee wangu, mbona unaninyima uhondo? Unaninyima uhondo.
Sasa mara nyingi hawa wachezaji wasi wazungumzaji kama yeye huyo huwa sio mzungumzaji sana, lakini huyo kacheza timu ya vijana pale, kacheza Simba mpaka akaonekana na Breweries wakamwajiri kabisa, akampa na kazi, akasajiliwa pale, kacheza pale Breweries mpaka mpira umekwisha, kaendelea na kazi mpaka kazi kastaafu Breweries. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye
Alishiriki katika timu ya vijana wa Norway waliokwenda kina Mogera.
Sasa mzee, mimi nataka mimi nakuwekea mic ili nikusikie. Sasa au niseki?
Huyu atamaliza.
anakuambia timu ambayo ilikwenda Norway, kina Zamoni Mogela, sijui kama kina Hamisi Gaga hao wote hao, huyo bwana alikwenda nao Norway.
Sasa mzee wangu, mimi nataka sawa, nimekubali mzee wangu hatuzungumza. Bwana, upande wa pili unajua wamesajili, afu kama kila nikipita kwenye magazeti naona sura zao tu. Namuona Carlinhos, namuona Sapong. Ni watu ambao Sapong mechi mbili alifunga goli mbili. Mechi za mikoani huko kaenda haja perform vizuri. Sijui labda timu haina connection nzuri, lakini kama wanakuwa wanatishio sana, Baraka Mpenja anamuita goal machine. Hivi tarehe 18 watatoka kweli wale Yanga?
Kutoka hawatoki, labda ndio hizo nguvu zao za giza, lakini kwa mpira kama mpira lazima utaamuliwa kwa ubora wa vikosi vyenyewe, kwamba Simba ni kikosi bora kwa sasa Tanzania, lakini pia vile vile Simba ndo klabu ambayo kwa sasa ina uchumi mzuri ambayo iko anga nyingine kabisa. Kiukweli lazima tukubali mabadiliko ya klabu ya uendeshaji yametusaidia sana. Level ambayo tumefika hivi sasa, kwa kweli tunashukuru sana Bwana Mo kutuletea lile wazo, na sisi tukalipokea wanachama, tukaona kabisa kwamba sasa dunia tuliofika sasa, ule mfumo wetu wa kizamani hauwezi tena kutusaidia. Kwa kweli wazo lile lilikuwa zuri na kiukweli linatusaidia kama mnavyoona sasa hivi. Huwezi kusikia wachezaji wanadai mishahara, huwezi kusikia wachezaji wanadai posho, huwezi kusikia tunadaiwa kambi, huwezi kusikia timu imeshindwa kusafiri. Timu inasafiri tena sio kwa basi, timu inasafiri kwa ndege. Tayari ndege imelipwa msimu mzima.
Ndio.
Ndege ya Precision Air. Kwa tukitaka kwenda Sumbawanga leo kucheza na Prison, tunapanda Precision Air Tunakwenda. Tunataka kwenda Mtwara, tunakwenda. Tunataka kwenda wapi, tunakwenda. Tunataka kwenda Misri, tunakwenda. Kwa hiyo kila mahala kwa kweli yametusaidia, na sasa tuna viwanja vyetu vile ambavyo tayari vipo vinatumika, nyasi bandia, nyasi za kawaida. Kwa kweli hatuna shida tena, yaani kwamba sasa tunataka kutoka tu hapa kwenda katika eneo jengine ambalo huyu sio mwanamama huyu Gonzalez tunaamini kabisa kwa uwezo wake na malengo yake atatufikisha mbali sana.
Mzee wangu unaangaliaga mpira kwenye TV.
Mimi naangalia michezo ya Ulaya wapi, naangalia.
Watangazaji gani hasa wanakuvutia katika mpira wa Bongo, wanaotangaza mpira wa Bongo? Wanakuvutia akitangaza yeye bwana lazima useme huu mpira leo umenoga sana huu.
Unajua watangazaji wa Azam wanajitahidi sana, na hasa mimi ananifurahisha sana Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja ananifurahisha sana kwa sababu yule ana tabia ya kutunga majina ambayo tabia hiyo alikuwa nayo Isaac Muyenjo Gamba. Gamba ndo alotunga jina lile la Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ndo alotunga Wekundu wa Msimbazi, Big Nation katunga yeye. Sasa huyu naye huyu Baraka Mpenja naye ana majina yale ya kutunga. Kwa mfano kama hii MK14 yeye katunga.
Ndio. Ndio.
Unaona bana Kwa na majina kama hayo. MB3 yale ya majina ambayo yanakuwa yanachochea kidogo uzuri wa wale wachezaji kama yule Konde Boy.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru. Lakini jengine kuna jambo moja, kama viongozi wetu wa ngazi ya klabu makao makuu, kama watakuwa wanatusikia hapa katika tawi letu, unajua tawi letu liko mjini sana, half center Magomeni hapa, wanakuja sana watu kuuliza tiketi kipindi Simba inacheza.
Ndio. Ndio.
Maana tunakuja hapa kuulizwa mpaka tunachoka. Tunajibu tu jamani, hapa haziuzwi, hapa haziuzwi, naenda ni klabu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile eneo lina kidogo linafaa liwe kituo cha kuuzwa tiketi, liwe pia vile vile kuuzwa kama vitu vya klabu, jezi na vitu vingine. Kwa kweli na sisi kwa sababu tuna ofisi tayari na nyinyi mtaionyesha hiyo ofisi ionekane. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu ili tawi alitumie katika kiwe kituo kimojawapo cha klabu cha kuongeza vipato cha klabu, na sisi vile vile tutapata umuhimu kuweza kuendesha tawi letu.
Mimi na imani mzee wangu.
Inakuwa tuna mpaka inafika hatua inakuwa kero watu wanapokuja kuuliza tiketi hapa.
Mimi na imani mzee wangu amekusikia. Bwana mzee, mimi umenijibu kuhusiana na swala la mtangazaji. Nataka nipite na huku. Hivi hamna hata mtangazaji wewe? Mzee wewe mtangazaji gani wa soka anakuvutia sana hapa Tanzania?
Wengi tu wazuri, lakini sijawakariri majina wote, lakini wanajitahidi.
Hata mmoja maarufu maarufu.
Kuna mmoja yuko hii redio ya nini ya AT, nini ya Bares, na mwingine yule wa ITV yule anaitwa Masari, yule anajitahidi.
Mzee wangu hapa, mzee unajua hujaongea tangu tumekuja.
Mimi na wewe bwana tuongee.
Kwa nini hatuongei? Mzee mtangazaji wa mpira, mtangazaji wa kandanda hapa Bongo anayekuvutia.
Mimi ananivutia huyo Bakari Mpenja.
Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja ananivutia kwa utangazaji wake.
Nini anakuvutia kipi hasa? Baraka Mpenja anakuvutia kipi hasa?
Madaudi anatia na kuwapa majina watu wa ghafla na kutowapa majina, ile ndio anachonivutia.
Mzee wangu na wewe huku mtangazaji gani wa
Mpenja hana mpinzani bwana, huyo mwenyewe sauti ya radi huyo. Huyo unajua mpira unahitaji kidogo vionjo. Kwa hiyo vile vionjo anavyoviweka yule bwana vinavutia, hata kama mpira wakati mwingine unakuwa wa kawaida, lakini yeye anauchangamsha ule mchezo yani. Wewe umeona kama hivyo, anakwambia kama juzi hapa katoa mpya, anakwambia hii pasi ya kiasi gani?
basi
Huyu sio wa kucheza hapa huyu.
bwana,
Mambo mengi mazuri eh.
kwa tarehe 18 hivi tunatoka kweli tunashinda.
Huo hatuna hapo, hakuna swali tena.
Mzee, tarehe 18 tunatoka kweli?
Mpira si kama nilivyokuambia, wanatakiwa matokeo matatu. Unaweza kuwa na timu nzuri ukashinda.
Mbona subiri, mbona kama hujiamini mzee wangu?
Sio sijiamini, kujiamini na jamii, lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia matokeo yako matatu. Alafu kitu kimoja kama alichosema huyu bwana, ili tawi, unajua ili tawi la Simba, ili tawi kubwa.
DX Cross.